Taarifa hii yake Kombo Alfayo. Kwingineko ni kwamba shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS limebaini kuwa lililazimika kuondoa sokoni jumla ya mifuko 5840 ya mbolea iliyoripotiwa kuwa ya ubora usioridhisha baada ya uchunguzi wa ubora kubaini kuwa mbolea hiyo haikukidhi viwango vya ubora. Mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari amefichua kuwa mbolea ya BLGPC Original haikuwa bora na iligushi alama za kusanifisha. Hii ni baada ya malalamishi si haba kutoka kwa baadhi ya wakulima waliodai kuwa mazao yao yalipungua baada ya kutumia mbolea hiyo. Mike Kagongo ana maelezo zaidi.
Shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS hatimaye limejitenga na mbolea iliyonaswa katika bohari mbalimbali za Bodi ya Kitaifa ya Nafaka la Mazao NCPB kote nchini. Alipofika mbele ya kamati ya Bunge ya Kilimo na Mifugo mapema hii leo, mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari amesema kuwa mbolea hiyo ambayo imewekewa onyo kuwa haifai kutumika haijaidhinishwa na KEBS wala kuwekwa kwenye mpango wa ruzuku ya serikali.
We have a lot of samples that we have picked from all the warehouses of NCPB, the ones which are being distributed as a GPC Plus, and we have the samples already with us, and we have seen the failure, especially in terms of organic matter, the absence of organic matter in the product. Therefore, we have those samples and they can be tested.
Mbolea inapaswa kuwa na jumla ya asilimia 70 ya mabaki ya viumbe hai almaarufu organic matter, lakini KEBS iligundua kuwa mbolea mahususi ilikuwa na asilimia 44 pekee ya viumbe hai na ilijumuisha viambajengo vya diatomiki almaarufu diatomic components. Uchunguzi uliofanywa kwenye mbolea ya SBL Innovate Limited ya BLGPC Original ulifichua kuwa haikuafiki mahitaji na haifai kuuzwa nchini, kulingana na mkurugenzi mkuu wa KEBS Esther Ngari.
At some point, they went ahead and started packaging a different product and using the mark illegally. So what we would call that is a criminal activity, and they should not have been using the mark on the product that we eventually tested.
Hata hivyo, amefichua kwamba KEBS iligundua hivi majuzi tu kwamba SBL Innovate Manufacturers Limited ilikiuka makubaliano hayo kutokana na malalamishi ya umma. Kulingana na Ngari, alama ya kusimamia viwango nambari 60392 ambayo ilipewa mbolea ya kikaboni almaarufu organic fertilizer imesitishwa kutokana na ufichuzi huo. KEBS inadai kuwa kufuatia tukio hilo, hatua kali zimechukuliwa ili kuhakikisha ubora wa pembejeo za kilimo haswa mbolea. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.